Maisha duniani bila Mungu ni maisha ambayo unakuwa unajiona unapatia, unafanya vizuri, lakini huku nyuma yako kukiwa na mambo na vitu ambavyo unaviharibu, ambavyo vile unavyoviharibu ni vitu ambavyo vinaleta madhara ama maumivu kwa watu wengi sana, kwa watu wengi sana. Yanaonyesha kwamba uko vizuri, haina shida, chapa rapa, tuendelee mbele, lakini nyuma kuna watu ambao wewe umekuwa sababu ya watu kuumia, wewe ni sababu ya watu kulia, wewe ni sababu ya watu kuteswa, wewe ni sababu ya watu, uhai wa watu kupotea, ni sababu ya wanawake, wanaume, mabinti, vijana kuumia, kuumizwa kwa ajili yako. Yaani maisha ambayo unajiona uko sawa, lakini kumbe nyuma yake kuna madhara makubwa sana ambao unasababisha kwa wale watu, ambao unasababisha kwa huyo mtu. Ndio maana leo kuna majitu yaitwayo viongozi, yenyewe yanajiona yako sawa tu, na hata kama yanaona kwamba yamekosea ama alikosea, basi nikakosa tu kwa kawaida tu, tulikosa tu kibinadamu, ama makosa ni sehemu binadamu. Kuna majitu ambayo yapo tayari kuwa yapate cheo fulani, yapate nafasi fulani. Kuna majitu ambayo yapo tayari kuwa yapate fedha, yapate mali, lipo tayari kuwa. Leo unasikia jana taarifa ambayo ilikuwa ina trend mtandaoni kwamba maaskari wa wanyamapori Ngorongoro wameua kijana, wamemtembeza kwenye miiba akiwa amevua nguo kwa maelezo ya yule kijana. Maisha yote bila Mungu duniani, unakuwa unaona kwamba kila unalolifanya lipo sahihi, lipo sawa, halina shida yoyote, yaani lipo sawa, lakini kumbe nyuma yake lina madhara makubwa, lina madhara makubwa, ni sababu ya maumivu, ni sababu ya maumivu kwa watu, linaumiza watu. Yaani unakuwa unajiona upo sawa. Ndio maana leo askari polisi anaweza akafanya lolote lile, lolote lile, na hakuna hatua ya wazi ambayo inachukuliwa. Hakuna hatua ya wazi ambayo inachukuliwa. Askari polisi, umesikia? Watu ambao wanakuwa wanajaribu kupigania utu na ubinadamu ni watu ambao wanawindwa, ni watu ambao wanauliwa. Maisha yote duniani bila Mungu unakuwa unajiona upo sawa, iwe ni rais, iwe makamu wa rais, iwe waziri mkuu, unakuwa unajiona upo sawa, lakini kumbe nyuma yako wewe, kwa maamuzi hayo unayoyafanya yaliyopotoka, kwa maamuzi hayo wewe ni sababu ya maumivu ya wengi, wewe ni sababu ya maumivu ya watu wengi. Utakuwa unajua unakosa, hata kama unakosa za kawaida tu au nimekosa kidogo tu. Maisha yote duniani bila Mungu, bila Yesu, ni maisha ambayo unakuwa unajua upo sawa tu, lakini kumbe nyuma yake wewe ni sababu ya maumivu kwa mke wako, mume wako, wananchi wako, kama vile ambavyo tulipofikia Tanzania leo. Leo imekuwa mtu kuwa mtu yani kama kitu cha kawaida, hasa kwa wajiitao wakubwa fulani hivi. Mtu yoyote anayepigania utu na haki lazima huyu wanaye, anayepigania vitu fulani, magari fulani nayo, Mtumishi Dickson wa mali fulani, kwa sababu ya kuongelea ubinadamu. Ni watu ambao anashangaa kuna magari ambayo hayaeleweki yanatokea wapi, ambao magari yale sio kawaida kupita na mazingira yale, na sio kwamba kuna miundombinu ya maana kwamba hamna. Maisha yote bila Mungu, wewe mwenyewe unajua una upo sawa, lakini kumbe ni mojawapo ya shetani. Ndio maana leo mipolisi ipo tayari kufanya yote, hakuna hatua kubwa inayochukuliwa na yote anakuwa anaendelea. Inamaanisha maana yake ni nini? Kwa sababu mnachojua kwamba kiongozi mwenye utu kabisa, rais mwenye utu kabisa hawezi, mwenye utu, mwenye ubinadamu hawezi akavumilia aina ya maumivu na mateso haya, kama kweli ana moyo wa utu na ubinadamu. Yote anayoendelea na yeye mwenyewe anakuwa yupo kimya, maana yake mwenyewe anaunga mkono haya, kwa sababu hauwezi ukawa binadamu kamili ambaye unaona mateso ya mtu, unaona maumivu ya watu, alafu umekaa. Hakuna hatua ambazo wanachukuliwa wale jamaa, hakuna hatua za wazi.
Kwamba wameua na wenyewe toka wauawe na wauawe. Kweli kabisa, kweli kabisa. Kuna msamaha Yesu, kuna msamaha ila yote kwa yote, mtu aliyefanya hivyo nitakiwa akapate maumivu kama yale ambayo yamesababisha yule akafa, na ikiwezekana ya afe. Maisha yote bila Mungu duniani yanakufanya kwamba uone upo sawa, lakini kumbe nyuma yake unaharibu, unafanya, unaleta madhara makubwa sana. Basi ila awamu ya sita sielewi na sijawahi elewa, sema kwamba ni utawala uliopotoka. Ngoja niishie hapo.